Lengo kubwa kwanza ni kufuata kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuagiza inapokuja swala la mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye ibada hii ya funga. Tunatakiwa tufuturu kwa pamoja. Tufuturu kwa pamoja, na umoja ndio unaleta neema nyingi. Umoja unaleta pia baraka nyingi ndani yake. Kwa sisi hatuna makusudio mengine tofauti na watu kukutana, kupata iftar, kuzungumza kwa pamoja, na kupitia ibada hiyo, kwa maana watu wamefunga, tunaamini tunaweza pia kuiombea pia na sekta yetu ya michezo kwa ujumla tuweze kusonga mbele tukiwa na nguvu kubwa, na tuiombee pia nchi yetu ya Tanzania amani tele iendelee kubakia. Kwa hiyo ndugu yangu Nasibu, hakuna ajenda nyingine zaidi ya iftari. Basi. Swala la pili kuitaja, kutaja kamati ya uendeshaji ya ligi.
Okay.
Kamati ya maadili hatujaialika.
Lakini pia na bodi ya ligi pia umewataja kwa kikubwa sana.
Bodi ya ligi tumewaalika yeye.
Siku za hivi karibuni mmekuwa na mgogoro na bodi ya ligi kutokana na yale ambayo mlikuwa mmeandika, maadhimio yenu na misimamo yenu kama Yanga. Pengine kwa picha hii na mwaliko ambao mmeualika, sawa ni iftari, mnafikiri mmeenda kupeleka ujumbe gani kwenye tukio hilo na kuhusiana na mambo ambayo pia yanazunguka pamoja na wewe mwenyewe pia inasemekana kama inaweza katokea chochote, pengine mnataka kwenda kulainisha mambo yasitokee.
Hapana, sisi Yanga kwanza hatuna mgogoro na taasisi yote. Yanga haina mgogoro na bodi ya ligi, Yanga haina mgogoro na kamati inayoendesha ligi, Yanga haina mgogoro na TFF, Yanga haina mgogoro na taasisi yote. Yanga Afrika inasimamia misingi na utaratibu ambao taasisi hii tumekubaliana tuifuate. Kwa katika misingi hiyo tukitokea tumekutana katikati, haimaanishi ni mgogoro. Inamaanisha tunatafuta namna ambavyo taasisi hii katika misingi yake na miongozo yake inaamini inafaa na inatakiwa iwe hivyo. Kwa sisi pesa hatuna shida ya mtu, maana tunawaalika kila mtu. Sisi tuna misingi yetu ambayo tunaifuatilia. Hatuna shida na mtu yoyote sisi. Wala hatuna shida na taasisi yoyote. Ila tunapokuja swala lenye interest na klabu yetu na tukaona jambo hili watakiwa tulisimamie, tutalisimamia. Lakini haimaanishi tunaposimamia jambo letu sisi tuna ugomvi na wewe au tuna ugomvi na taasisi fulani. Sisi tunasimamia misingi ambayo tumekubaliana kwa vile ambavyo tunaona kama Young Africans inatakiwa iwe. Haina maana yoyote kwamba tuna mgogoro na mtu au tunataka kumlainisha mtu, hapana. Ni iftar, tunafuturu na maisha mengine yataendelea baada ya hapo.
Sole, kwa hapo hapo wakati unasema hamna mgogoro, mlisema hamna imani na viongozi wa bodi ya ligi kwa maana Mguto pamoja na Almas Kasongo. Huoni kama ni mgogoro huo? Pengine hata wao wanaweza kawa hawajisikii vizuri kuwepo katika tukio hilo ambao mnaona kama wana imani, hamna imani nao. Ni kwenye andiko lenu na maadhimio yenu.
Unachanganya vitu viwili, na mwanzo nafikiri nimekuelezea vizuri. Sisi kama taasisi hatuna mgogoro na mtu yoyote na hatuna mgogoro na taasisi yoyote ya kigeni. Ila kama taasisi inapotokea tunasimamia misingi yetu na taasisi yako ikawa kwenye hiyo njia ya kusimamia misingi yetu, sisi hapo lazima tutakutana. Lakini haimaanishi kwenye makutano yetu hapo kuna shida. Hapo kuna vitu vya kufuatwa kwa mujibu wa kanuni, sheria ambazo zinatuongoza wote ambao tupo kwenye mpira. Kwa hiyo sisi hatujisikii vibaya mtu anapotuongoza kwenye sheria na kanuni na misingi ya haki inavyotaka, na tunaamini na mtu mwingine hatajisikia vibaya pindi ambapo Yanga Afrika ina jambo tu la iftar. Tusikimbiane na huko, ni jambo tu la kufuturu pamoja na kuzungumza pale baraza. Sidhani kama kuna eneo la ruhusu pale mpira kuchezwa, kwa maana yake itakuwa ni mazungumzo tu ya watu kuzungumza. Lakini pia ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa, automatic nyinyi wote ambao mmehudhuria hapa mtapata mialiko yenu. Tumewaalika pia wachambuzi mbalimbali, kwa sababu tumeona hivi karibuni wachambuzi mmekuwa mko moto kwelikweli kwenye kuchambua, mnafanya kazi nzuri kwenye kupromote mpira. Sasa leo tumewaletea wadau wote karibu. Msichambulie mbali, leo mchambulie karibu pale. Una swali kwa mzee Mguto upo naye. Una swali kwa nani upo naye. Una swali kwa nani, tuchambue wote pale kwa karibu na tuweze kuleta flavor tofauti tofauti. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya makundi ambayo tumewaalika leo kwa ajili ya kushirikiana na Klabu ya Yanga kuja kupata iftari pamoja. Tunalo baraza letu la wazee hapa, mzee wetu Yusufu yuko hapa. Tunao baadhi ya matawi ambayo kupitia idara yetu ya mashabiki na wanachama chini ya mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel watatuongoza ni watu gani ambao watakuja kwa, hatuwezi kwenda wote. Kuna watu ambao idara inatuongoza watakuja kuwakilisha wanachama wengine kwenye iftari ya leo. Kwa hiyo tumie fursa hii kuwaomba sasa wale wote ambao wamepata mialiko na wanaoendelea kupata mialiko, ikifika saa 12 kamili inshallah tujitokeze kwa pamoja pale tuje tupate iftari. Kwa upande wa wasemaji tumeanza kumwalika msemaji mkuu kabisa ambaye ndio anasemea kwenye taasisi kubwa, Clifford Mario Ndimbo kutoka TFF. Tumemwalika pia Karim Kuimanda kutoka bodi ya ligi. Tumewalika pia wasemaji wa timu nyingine. Nimetoka kumwalika hapa ndugu yangu Ahmed Ali, nimemtumia mwaliko asubuhi akanijibu kwamba yeye leo atakuja na watu wawili. Wapi Ahmed hapa? Yake naona kama iko mbali hivi. Lakini asubuhi nilimwalika na akathibitisha kwamba atakuja, lakini akaniambia nitakuja na mzee Mguto na Almas Kasongo. Nikamwambia karibu. Message yake hii hapa. Nikamwambia karibu ndugu yangu, nao pia tulishawaalika kabla wewe kusema. Kwa hiyo atakuja. Tumemwalika ndugu yangu Hashimu Ibwe, tumemwalika Thabiti Zakaria, Chukuchuku nimewasiliana naye ameniambia wana mechi wako Singida. Kwa hiyo yeye na Masanza automatic watakuwa hawapo, na kwa sababu idara zao zinaendeshwa kwa bajeti ya chini, maana yake hamna mwakilishi mwingine kwenye idara ya habari ya Singida wala idara ya habari ya KMC. Tofauti ya sisi na wengine wenzetu, wao ndo wapiga picha, ndo wasemaji, ndo wa graphic designer, ndio wapandisha posti na kila kitu. Kwa hiyo akikosekana Chukuchuku, maana yake MC imekosekana kwenye upande wa idara ya wasemaji. Kwa wasemaji wengine ambao sijawataja hapa, kina Masau Bwire pia mwaliko wa klabu ya Young Africans wafikie, na tuna imani tutajumuika pamoja tuje tupate iftari leo pale Baraza. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, tutapokea maswali matano kama tulivyozungumza awali tuweze kufikia mwisho. Wewe ni huru, ulizeni maswali matano kwa sababu najua baada ya leo hamtanipata tena, sababu panapokuwa pana tukio lingine ambalo litalazimisha kuja kuzungumza na nyinyi hapa. Karibu ndugu yangu Nasir Bakari.
Mbona tunaposta hadi Singida? Carrymastory. Tunaposta hadi Singida, EF, Dodoma.
EF ya daraja ngapi?
Wafuatilie. EF. Si imebadilika, imekuwa font, imekuwa naniliu Singida Black Stars.
Sasa mbali sana. EF imekuwa Singida Black Stars eh?
Eh.